Hivi unafahamu kuwa wastani wa wanawake hupepesa macho mara 19, lakini kwa dakika moja tu? Wanaume wao ni tofauti, maana wao hupapasa macho mara 11 ndani ya dakika moja. Fahamu hivyo. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia metano notification. Kama ndo mara ya kwanza, ni kuombe tu, huenda kama unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na habari zetu zozote, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali. Basi huu ni wasaa mwingine tena, na tunaanzia Jangwani ambapo tunaambiwa kocha mpya Yanga Kendrick Kaze apewa miaka 2. Lakini pia nitakuwa na habari nyingine ya pale pale Jangwani Mayanga ambayo inasema Kaze amtaja Yondani. Ni kwa nini? Hebu tuanze na hii kuhusiana na mkataba wake. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Young leo Oktoba 16 mwaka 2020 umemtambulisha rasmi kocha mpya wa timu hiyo Mrundi Kendrick Kaze na kumpa mkataba wa miaka 2 hadi 2022 kwenye kipengele cha kuongeza mkataba. Kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo Simon Patrick amesema kandarasi hiyo inaanza rasmi leo na kinachosubiriwa sasa ni kibali tu cha kufanya kazi. Kushoto picha inavyoonekana ni mshauri mkuu wa Yanga Senzo Mazingisa Msola na Kaze katika hafla ya kumpokea rasmi kocha huyo. Kaze baada ya kusaini mkataba huo amesema kitu ambacho anataka ni kufanya kwa sasa ni kurejesha ukubwa wa timu hiyo, huku akiahidi kuonyesha vitendo zaidi uwanjani kuliko maneno. Lakini pia nikihama ama nikibaki hapo hapo Jangwani, lakini pia nikitazama habari hii inaambia Kaze mtaja Yondani Yanga. Kwa nini amemtaja? Hebu tuitazame nayo hii. Ni kwamba kocha mpya wa Yanga Mrundi huyo Kendrick Kaze baada ya kutambulishwa tu ama kusaini mkataba wa miaka 2, tunaambiwa sasa amemtaja aliyekuwa beki wa Yanga Kelvin Yondani kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wenye heshima kubwa kwake na alitamani kufanya naye kazi ndani ya timu hiyo. Kocha huyo aliwasili jana usiku kwa ndege ya shirika la ndege la Uholanzi KLM akitokea nchini Canada, tayari kwa kuanza majukumu mapya ndani ya timu hiyo, akichukua nafasi ya Mserbia Zlatko aliyetimuliwa kutokana na mwenendo mbaya ama kutokana na mwenendo mdogo wa timu hiyo licha ya matokeo ya ushindi kwenye mechi zake. Akizungumza na Champions Jumaa, Kaze alisema kuwa amemfuatilia mchezaji huyo ama pia aliweza kuwafuatilia wachezaji wote wa timu hiyo, huku akimtaja Yondani kama ni moja ya mabeki bora na mwenye nidhamu ambaye alitamani kufanya naye kazi. Nukuu, anasema nimefuatilia wachezaji Yanga ambao walikuwepo tangu awali, hata akina Juma Abdul ambao wameondoka pamoja na nahodha Kelvin Yondani, wengine wakiwa akina Deus Kaseke, Juma Mahadhi, Face Toto, Ramadhan Kabwili, akina Metacha Mnata, lakini pia nimewafuatilia wote wa Yanga wanafika 50. Yondani ni mchezaji mzuri ambaye anafanya mambo makubwa ndani ya Yanga. Anasema natumia fursa hii kumshukuru kabisa, hata rafiki yake akisikia mwambie mwalimu Kaze anashukuru mchango wake ndani ya Yanga. Anajua kila kitu katika maisha huwa na mwanzo na mwisho wake. Kitu ambacho anapaswa kutambua ni kwamba yeye ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa kwenye timu yetu. Nilitamani angekuwepo, lakini ndio hivyo, mambo hayakwenda sawa, alisema Kaze ambaye rasmi leo Oktoba 16 ameweza kusaini mkataba kuichezea ama kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, akichukua mikoba ya Zlatko ambaye aliweza kutimuliwa hivi karibuni tu kwa kuonekana kwamba ameipeleka timu ndivyo sivyo, licha kwamba aliweza kushinda mchezo wake wa mwisho mabao 3-0, lakini bado uongozi wa Yanga ukaamua kumtupilia mbali, kumfungishia virago. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Nipende tena kushukuru wale ambao tayari msha subscribe, lakini pia niwakumbushe wale ambao hamja subscribe alafu ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata, na kuomba tukutane kupitia update zetu nyingine. Niseme kwa heri na nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na kwa heri.